Toka ndani ya moyo wako tamka haya maneno. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa,
siku hii ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
siku hii ya leo, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nimejifunza, nimetambua mimi ni wakili.
Nimejifunza, nimetambua Mimi ni wakili.
Zaidi ya yote, umeniweka chini ya uwakili wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zaidi ya yote, umeniweka chini ya uwakili wako, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nimetambua nilishtakiwa na kuhukumiwa kinyume na taratibu, kinyume na sheria, kinyume na maagizo yako.
Nimetambua nilishtakiwa na kuhukumiwa kinyume na taratibu, kinyume na sheria, Kinyume na maagizo yako.
Leo ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unisamee mahala popote ambapo nilikukosea, mahala popote ambapo nilikutenda dhambi, kwa mwenendo wangu, kwa matendo yangu, kwa tabia zangu, kwa maneno ya kinywa changu, hata kwa kutokutii kwangu, Ninaomba rehema zako na huruma zako, damu yako itakasayo initakase, inisafishe na kuniosha, uniondolee hatia na mawaa ya kila aina na uovu wa kila aina, katika jina la Yesu.
Leo ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unisamehe mahala popote ambapo nilikukosea, mahala popote ambapo nilikutenda dhambi, kwa mwenendo wangu, kwa matendo yangu, kwa tabia zangu, kwa maneno ya kinywa changu, hata kwa kutokutii kwangu. Ninaomba rehema zako na huruma zako, damu yako itakasayo initakase, inisafishe na kuniosha, uniondolee hatia na mawaa ya kila aina na uovu wa kila aina, Katika jina la Yesu.
Mahala popote niliposhtakiwa kwa sababu ya dhambi za baba zangu, za wazazi wangu, kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya makosa yangu, ninakuja mbele zako Bwana, ninakuja mbele zako Bwana, Ninaomba leo damu yako takatifu, damu yako takatifu, ile damu itakasayo, ile damu isafishayo, damu yenye kuosha, initakase, inisafishe na kuniosha, na kuniosha, uniondolee hatia na ubaya wa kila aina, na uovu wa kila aina, na machukizo yao, na machukizo yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mahala popote niliposhtakiwa kwa sababu ya dhambi za baba zangu, za wazazi wangu, kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya makosa yangu, ninakuja mbele zako Bwana, ninakuja mbele zako Bwana. Ninaomba leo damu yako takatifu, damu yako takatifu, ile damu itakasayo, ile damu isafishayo, damu yenye kuosha, initakase, inisafishe na kuniosha, na kuniosha, uniondolee hatia na ubaya wa kila aina, na uovu wa kila aina, na machukizo yao, na machukizo yao, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Imeandikwa, akusameaye maovu yako yote, akuponya na magonjwa yote.
Imeandikwa, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yote.
Nguvu ya msamaha inaleta uponyaji, inaleta uponyaji.
Nguvu ya msamaha inaleta uponyaji, Inaleta uponyaji.
Ile nguvu ya msamaha ijidhihirishe ndani yangu na ndani ya familia yangu, na ndani ya familia yangu, katika jina la Yesu.
Ile nguvu ya msamaha ijidhihirishe ndani yangu na ndani ya familia yangu, na ndani ya familia yangu, Katika jina la Yesu.
Ili udhaifu wowote, maradhi yoyote, magonjwa yoyote ambayo nimeteseka nayo, nimekuwa mtumwa kwenye UTI, kwenye homa za mara kwa mara, malaria, ugonjwa wa tumbo, shida ya kifua, shida ya moyo, ugonjwa wa kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ili udhaifu wowote, maradhi yoyote, magonjwa yoyote ambayo nimeteseka nayo, nimekuwa mtumwa kwenye UTI, homa za mara kwa mara, malaria, ugonjwa wa tumbo, shida ya kifua, shida ya moyo, ugonjwa wa kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Leo, leo, nguvu ya msamaha, nguvu ya msamaha iondoe magonjwa ndani yangu, iondoe magonjwa ndani yangu, na maradhi ndani yangu, na mateso ndani yangu, na shida mbalimbali, na shida mbalimbali, katika jina la Yesu.
Leo, leo, nguvu ya msamaha, nguvu ya msamaha iondoe magonjwa ndani yangu, iondoe magonjwa ndani yangu, na maradhi ndani yangu, na mateso ndani yangu, na shida mbalimbali, na shida mbalimbali, Katika jina la Yesu.
Kila magonjwa, magonjwa ya namna yote, leo ninakata rufaa, ninakata rufaa, ninakata rufaa, ninakata rufaa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila magonjwa, magonjwa ya namna yote, leo ninakata rufaa, ninakata rufaa, ninakata rufaa, ninakata rufaa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ewe uliyenishikilia kwenye udhaifu, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, umeushikilia mwili wangu, umeshikilia mwili wangu, umekaa kifuani, umekaa begani, umekaa mgongoni,
Ewe uliyenishikilia kwenye udhaifu, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, umeushikilia mwili wangu, umeshikilia mwili wangu, umekaa kifuani, umekaa begani, umekaa mgongoni.
Umekaa kichwani.
Umekaa kichwani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo.
Leo.
Kwa mkono wa Mungu ulio hodari.
Kwa mkono wa Mungu ulio hodari.
Kila roho ya magonjwa.
Kila roho ya magonjwa.
Ninaivua.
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 Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Achia.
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 Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Ewe ngome.
Ewe ngome.
Uliyenishikilia.
Uliyenishikilia.
Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote.
Na kwa jinsi yoyote.
Na kwa jinsi yoyote.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leo nimekata rufaa.
Leo nimekata rufaa.
Leo nimekata rufaa.
Leo nimekata rufaa.
Kinyume cha magonjwa yote.
Kinyume cha magonjwa yote.
Kinyume cha mateso yote.
Kinyume cha mateso yote.
Maradhi yote.
Maradhi yote.
Madhaifu yote.
Madhaifu yote.
Na mateso ya kila aina.
Na mateso ya kila aina.
Mateso ya kila aina.
Mateso ya kila aina.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho inayonishambulia. Kila roho inayonishambulia. Kwa namna yoyote. Wamenishikilia kwenye gereza la magonjwa, la kutokusoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo nimekata rufaa. Nimekata rufaa. Nimekata rufaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe jini, ewe joka, ninakuapisha kwa moto wa damu ya Yesu. Ng'oka sasa hivi. Achia elimu yangu. Achia akili zangu. Achia fahamu zangu. Achia. Achia. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo nimekata rufaa. Leo nimekata rufaa kinyume na mamlaka za giza. Wale wote walioishikilia ndoa yangu, walioifunga ndoa yangu, imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Ewe uliyemshikilia mwenzi wangu, ewe uliyemshikilia mwenzi wangu na uzao wangu, na uzao wangu, achia kizazi, achia kizazi sasa hivi, sasa hivi. Mungu amebariki uzao wa tumbo langu. Nimezaa watumishi wa Mungu, nimezaa mawakili wa siri za Mungu, wa siri za Mungu. Ewe adui uliyeshikilia watoto wangu, yule mzaliwa wa kwanza, yule mzaliwa wa kwanza, umefunga akili zake, umefunga akili zake. Leo unaziachia akili zake. Achia, achia. Na yule wa pili ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mtendakazi pamoja na Kristo. Hebu kila mmoja weka mkono wako mmoja tumboni. Kwa jinsia ya kiume weka kifuani.
Ile hukumu iliyohukumiwa
Jinsia ya kike weka tumboni.
Ninaiteketeza kwa jina Yesu. Pigwa atachia kwa jina Yesu. Weka ndani yake. Weka ndani yake.
Mkono wa kulia inua juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Inavunja vunja vifungo vyote. Achia moyo huu. Achia.
ninaagiza kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo,
Ninaingiza vifungo vyote. Naingiza moto, naingiza moto,
jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina Yesu. Moto juu ya wale waganga wote waliofanya mashauri, waliotoa hukumu juu.
Ninakuagiza wewe joka
Wewe mganga uliotoa hukumu jake, naachilia
uliyeshikilia watoto,
yule wakili wa kuzimu aliyetoa hukumu juu kwa jina Yesu.
unayekula watoto,
Pigwa wote.
unayeshikilia kizazi ili aharibu mimba, ameandikiwa kuzaa na kuongezeka, maana yake hakuandikiwa kuharibu mimba. Wewe unayemsababisha asizae mtoto wa kike, asizae mtoto wa kiume,
Pigwa wote kwa jina Yesu.
umemwekea azae watoto wa jinsia moja,
Pigwa wote. Pigwa wote.
hutaki achanganye jinsia, umemwandikia azae watoto wa jinsia moja. Leo ndo tunakata rufaa ya namna hiyo, ili azae watoto wa kike na wa kiume,
Nalituma neno liende kama nyundo.
ili azae wa kike na wa kiume,
Vunja ile mapepo, likavunja vunja ile majini,
na watoto wake wakawe vile Mungu alivyotaka wawe. Aliyemzaa mchungaji awe mchungaji, Aliyezaa msomi awe msomi.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Aliyezaa mwanasheria akawe mwanasheria. Aliyezaa daktari akawe daktari. Aliyezaa injinia akawe injinia.
Madhabahu zao, napiga ng'ombe zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, naikamata madhabahu yao, ninaziteketeza.
Aliyezaa kiongozi akawe kiongozi. Mara moja. Achia huo uzao. Tumekata rufaa. Tumekata rufaa. Tumekuja kukata rufaa leo. Leo tumekuja kukata rufaa. Wewe uliyeshikilia jinsia unataka azae wa jinsia moja tu. Wewe joka, wewe joka upo ndani yake. Akipata ujauzito wa mtoto wa kiume unakula. Yeye anasema mimba inaharibika, mimba imetoka. Bado huyo mtoto wake wa kwanza umemshikilia nyie.
Jina la Yesu.
Bado na yeye mwenyewe hutaki awe mtumishi wa Mungu.
Jina la Yesu.
Hutaki asimame madhabahuni atumike.
Wote
Lakini huyu alizaliwa ili asimame madhabahuni.
mliokamata tumbo, mliokamata uzazi, mliokamata tumbo la mwanamke huyu leo mnatakiwa mwachie sasa hivi, sasa hivi,
Huyu ni mhubiri wa madhabahuni. Huyu ni muimbaji wa madhabahuni. Huyu ni mtendakazi wa madhabahuni. Iachie kazi yake ya madhabahu.
unaachia mara moja kwa jina la Yesu. Unaachia mara moja katika jina la Yesu.
Iachie kazi yake ya madhabahu.
Unaachia sasa hivi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Iachie kazi yake ya madhabahu. Anatakiwa asimame madhabahuni.
Ninang'oa hilo pando lenu kwenye tumbo la uzao mwanamke huyu, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Anatakiwa asimame madhabahuni. Anatakiwa asimame madhabahuni.
Majoka wote, majoka wote mliokaa kwenye tumbo, mliokaa kwenye tumbo, mliozuia, mlioshikilia, mliozuia, mlioshikilia, mliokula uzazi, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa
Huyu ni mtendakazi wa madhabahuni. Mungu alimpa kinywa, alimpa sauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa